Na jambo zito nimekuja nalo leo.
Eh.
Za ndani sana. Bwana, unajua sasa hivi tupo kwenye harakati za usajili eh? Haya mambo ya kuacha wachezaji wenu tena mastaa, mikataba inakutana kwa wakati mmoja, inaisha kwa wakati mmoja. Hiyo ni mtihani huu. Huu ni mtihani, alafu unajua huu mtihani huu ni kutaka kuwapa vijana yani ikimuhemue. Nakupa hii una hii. Watu kuna kambi wanataka kuichokonoa, yani kuna kambi watu wanataka si kuiangamiza, hata sielewi.
Wanataka kufanya mavurugu tu.
Milioni 200. Milioni kwanza nilivyosikia sasa hivi mpira wetu unakuwa
200.
200 millions.
milioni 200, kijana amenegotiate.
Eh.
Unajua unapokuwa mkataba wako unakaribia kuisha, unaruhusiwa kuzungumza na vilabu vingine.
Eh. Eh.
Na kijana mkataba wake baki miezi 6 tu uishi.
Miezi 6 tunaanza hapo ruksa.
Kwa vilabu vimeonesha kumtamani vikubwa katika nchi hii.
Nia.
Milioni 200 kaambiwa tukupe cash au tukuingizie kwenye bank account.
Eh.
Ile kijana kama sikizeni kwanza.
Eh.
Sasa najua hivi vilabu unajua hivi kimitego. Ukikubali ingiza, inapoingia baadaye itakusumbua mwenyewe.
Eh.
Huku utapotaka kuongea na klabu yako. Sababu unajua option ya kwanza kwa mchezaji ukiwa na mkataba na klabu yako, hata kama unakwenda alijojo, kwanza lazima uwape klabu yako kwanza kuwasikiliza. Wakishindwa ndio tu ufungue mlango mwingine wa pili. Sasa hawa watu waliposikia tu, unajua na wakala wake huyu kijana, wakaja milioni, nakwambia nakupa kabisa hii hivi vitu ninavyokupa.
Eh. Eh.
Kwa hakika milioni 200 wakakata, wakaitia kwenye wewe, wakapasa tufanyaje?
Hizo hapo.
Tuitume huko, eti nataka nisemee mkoa. Mimi bwana mdomo wangu.
Eh.
Tuitume huko kwenu, maki si mbali mkoa wake, mkoa unaokaa na hapa si mbali.
Eh. Eh. Sio mbali.
Yani karibu karibu tu. Na ulinye shilingi 9,000 sio 7,000 sio.
Ya boti.
So bodi huyo basi tuitume huko mkoani kwenu au tuitie kwenye account.
Eh.
Sasa watu wakanasumbua, nataka bwa mdogo atume zile account number.
Akadava. Ah.
Akasema subirini kwanza. Na wajua mtaweka picha mitandaoni. Mimi bado na mkataba wangu ubaki miezi 6. Japokuwa inaruhusiwa kuzungumza na vilabu vingine kisheria.
Eh.
Nani huyo? Anatakiwa timu kubwa.
Mshahara sasa mimi ndio kwenye mshahara hapo ndio waliponiacha hoi. Nikasema jamani, unajua mimi mpaka nikatamani umri wangu ufike chini na mimi nipige boli.
Eh.
Nikasema ila Sudesi kazi anayo. Sudesi ataki asitaki atapiga boli. Mshahara milioni 10.
Nani huyo?
Ananisikia.
Ah, anakusikia yeye, sio yeye hatujui.
Na wengine wapo humu ndani humu. Wapo humu wananisikia. 10 milioni mshahara. Na kwa kazi anayepiga kijana naona kabisa anastahili.
Wapinzani ndo wanamtaka.
Wapinzani yes. Kwa sababu moja ya sifa ya kufanikiwa ni kumdhoofisha mpinzani.
Mpinzani wako.
Na moja pia mpinzani yeye kujiimarisha ni kuzuia wale wachezaji wako bora kubaki kwenye klabu yako. Lakini sasa usiwazuie katika njia ambayo unayotaka wewe. Wazuie katika njia ambayo wote mmekubaliana. Umeona hivi vitu vile? Usimzuie mtu katika njia ambayo unaitaka wewe. Mzuie mtu katika njia ambayo wote mmekubaliana.
Ala.
Milioni 200, mshahara milioni 10.
Milioni 10 utaiacha wewe?
Kijana hatoki mbali. Kijana hatoki mbali.
Kama ni wewe utaiacha?
Niwasawazishie tu, kijana hatoki mbali.
Eh.
Nauli yake shilingi 9,000, anatoka mkoa wa Morogoro.
Ah.
Ah.
Sports Arena.